Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuleteni madarasa ya aina mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitakufunza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuweza kuondosha nuksi, mikosi pamoja na kuweza kuondosha giza chafu katika mwili wako. Maana dawa hii ni ya kukurahisishia wewe ili uweze kupata uvuto katika mwili wako. Tumekuwa na changamoto watu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ukosefu wa uvuto katika miili yetu, ambapo inapelekea ukosefu wa uvuto huo kutokwenda mambo yetu vizuri kama jinsi ambavyo tulivyoyapangilia. Bimaana huenda labda una biashara ambayo inakosa wateja, labda umeajiriwa, unataka kupanda cheo, miaka mingi imepita lakini hupandishi cheo, badala yake wanakuja kupandishwa cheo watu wengine. Huenda hata watu wengine ni wale ambao wamekukuta wewe upo katika kazi hiyo kwa muda mrefu. Labda una mizunguko yako mingi sana ya kimaisha ambayo ni ya utafutaji wa riziki, bimaana pesa, lakini umekuwa una muda mrefu katika mizunguko yako hiyo bila kupata maendeleo ya namna yoyote yale katika utafutaji wa riziki. Bimaana kushika kwako pesa kumekuwa ni tabu. Kila siku umekuwa ni mtu mwenye vilio na umekuwa ni mtu ambaye unaandamwa na misukosuko ya aina mbalimbali. Kwa dawa hii itakurahisishia sana kukondolea mabalaa, matatizo ya namna mbalimbali, kukondolea mitihani, kukondolea vita vya uadui, kukondolea vifungo vya kichawi. Kwa hiyo hii dawa ni nzuri sana. Cha msingi na cha kuzingatia ni wewe kuitumia vile mimi ambavyo nitakavyokuwa nimekuelekeza. Kuna dawa tatu muhimu ambazo natakiwa wewe uweze kuzitafuta. Ila angalizo, hizi dawa zinapatikana Usukumani kwa sababu ni asili ya dawa za Kisukuma. Bi maana hizi dawa ni asili ya dawa za Kisukuma, dawa za Usukumani. Kwa kama utakuwa labda unahitaji hizi dawa kwa wepesi na urahisi zaidi, ni wewe kuweza kutafuta dawa hizi katika maduka ya dawa za asili kwa kuziuliza. Umeelewa? Mahala kokote hizi dawa huwa zinafika tu, ili mradi uwe umefika katika duka la dawa za asili, ulizia hizi dawa tatu ndio ambazo tutakazokuwa tukizitolea maelekezo namna ambavyo utakavyoweza wewe kutumia kwa ajili ya kuondosha nuksi, mikosi, giza chafu katika mwili na kukupa uvuto pamoja na bahati. Dawa zenyewe ni zipi? Dawa ya kwanza kabisa, tafuta dawa ambayo inaitwa Nkanya. Tafuta dawa ambayo inaitwa Nkanya, ina rangi kama ya unjano. Tafuta dawa ambayo inaitwa Mkanya au kwa jina lingine ni Mnduguyu. Mnduguyu hii dawa, sawa. Dawa ya pili, tafuta dawa ambayo inaitwa Mkurungu. Ni dawa yenye asili kama ya wekundu wekundu hivi, lakini sio wekundu wa kukolea, tuseme kama ni damu ya mzee labda hivyo, sawa. Tafuta dawa ambayo inaitwa Mkurungu. Hii ni dawa ambayo ina rangi kama ya damu ya mzee. Hiyo ni dawa ya pili. Na dawa ya tatu, tafuta dawa ambayo inaitwa Ntinginya. Ni dawa maarufu sana ambayo naizungumzia sana na sintoacha kuizungumzia kwa sababu ina mambo makubwa sana. Hii dawa yenyewe ni nyekundu pure, bi maana ni nyekundu kabisa halisi. Sawa, tafuta dawa ambayo inaitwa Ntinginya. Hizi ni dawa tatu ambazo zinapatikanika katika ukanda wa Usukumani au Unyamwezini vile vile, lakini maduka yote nchini Tanzania hizi dawa wanaziuza. Na vile vile kama utakuwa labda una uhitaji wa hizi dawa, usisite kuwasiliana na mimi, nipigie simu, basi nitakutumia mahala kokote dawa zote hizi tatu utazipata. Sasa baada ya kuwa umeshazipata hizi dawa tatu, utakachokifanya wewe utazichanganya zote kwa pamoja. Haijalishi ziwe zina wingi kiasi gani, maana kuna watu wanaweza kauliza ziwe zina wingi kiasi gani. Wewe hapo ni uwezo wako. Kama utachanganya sado kwa sado kwa sado ni wewe, ili mradi upatikanike dawa zenye mchanganyiko wa hizi dawa zenye asili tatu. Baada ya kuchanganya hizi dawa tatu, sasa utatafuta sufuria jipya ambalo halijawahi kutumika katika mapishi, bi maana halijawahi kuingia jikoni. Sawa, sufuria jipya. Na baada ya kuchukua sufuria jipya, uhakikishe sufuria liwe lina ukubwa kama kuanzia kilo 1.5 au kilo 2, ambalo lina uwezo kupikia chakula cha kilo 1.5 au kilo 2, bi maana mchele. Sawa.
Kwa hiyo chukua sufuria hili ambalo ni jipya kabisa, liwe lina ukubwa kiasi hiko, na baada ya kuchukua hili sufuria, tafuta maziwa fresh, tafuta maziwa fresh, sawa. Usichukue maziwa dukani, tafuta maziwa fresh, na baada ya kutafuta maziwa fresh, mimina katika sufuria lako, na baada ya kumimina katika sufuria lako, fatisha na kuweka pamoja na asali pure, asali original, bimaana hivyo, bimaana asali mbichi. Baada ya kuweka asali yako mbichi, basi utachukua na hizi dawa zako tatu utaweka katika hilo sufuria, na baada ya hapo utahakikisha unajifusha kwa muda usiopungua siku 7, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kila siku hakikisha unajifusha. Na kujifusha kwake bimaana utachukua sufuria lako ulilochanganya dawa hizi tatu, na baada ya hapo utaweka asali pamoja na maziwa freshi, utaliweka jikoni ukichanganya na maji. Maji itategemea tu na nafasi yako wewe ya upatikanaji au urahisi wa upatikanaji wa haya maji. Kama ni maji ya mvua, maji ya bomba, maji ya kisima, maji ya Zamzam, ni wewe uwezo wako. Utaweka maji yako hapo, bimaana utajaza katika hilo sufuria, na baada ya kujaza utahakikisha kwamba hilo sufuria unaliweka katika moto ili dawa iweze kupata kuchemka. Hapa unachoenda kukitengeneza, unaenda kutengeneza nyungu, sawa. Kwa jina lingine ni mfuke. Kwa inabidi wewe ujifushe hiyo nyungu, sawa. Baada ya hapo maandalizi yake utakwenda kuoga kwanza kwa kuondosha jasho taka kwa kutumia sabuni ili ujiandae katika utumiaji wa hii dawa. Baada ya kuoga sasa utaandaa shuka lako lililokuwa safi. Ikiwezekana au ikikupendeza zaidi, chukua shuka ambalo hujawahi kulitumia, bi maana hujawahi kujifunika nalo, jipya kabisa. Baada ya hapo utapembua nguo zako zote, ubaki uchi kama ulivyozaliwa, bi maana utatoa kila kitu katika mwili wako. Baada ya hapo utachukua sufuria lako utaliweka mbele katikati ya mapaja yako na utajifunika hii dawa. Na kipindi unajifunika unahakikisha ule moshi unaotoka pale unakuwa unautazama na vile vile unakuwa unauvuta kwa kutumia mdomo, bimaana unauvuta uingie ndani. Kama kuna uchawi labda wa tumboni ambao uliolishwa, basi dawa hii iweze kukusaidia kuwa uchawi wa tumboni. Umeelewa vizuri? Kwa utajifusha katika utaratibu huo kwa muda usiopungua ndani ya siku 7, bimaana wiki moja, asubuhi na jioni au asubuhi na usiku. Hii ni dawa nzuri sana ambayo itaweza kukusaidia kuondosha nuksi, mikosi, mabalaa na mitihani ya namna mbalimbali katika maisha yako. Dawa hii ni dawa ya uvuto. Kama kuna mahala ambapo hujaelewa na utakuwa una swali, basi usisite kuacha komenti yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Na kama unahitaji ya visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza kuwasiliana na mimi. Namba zangu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Na kama vile vile upo jijini Dar es Salaam au aidha upo nje ya Dar es Salaam, unahitaji kuwasiliana au unahitaji kuonana na Maalim Kombo, basi waweza kufika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia tiba moja kwa moja kutoka kwa Maalim Kombo. Vile vile napenda kuwakaribisheni katika group la WhatsApp ambalo nimelianzisha, group la Dimmo TV. Karibuni sana, ila kujiunga ni shilingi 20,000. Tuma 20,000 pamoja na namba yako ya simu niweze kukuunga ili tupate kujadiliana mambo mbalimbali katika masuala au katika nyanja za tiba za asili. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.